69 Media exclusive update.
69 Media na hapa tuko Bandari Salama ambapo second half wanakuja wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Zanzibar kwenye mchezo wao wa NBC dhidi ya Azam Sports na kushinda kwa bao 2-0. Kama unavyoona basi leo wekundu wa Msimbazi Simba lilishawasili hapa kupokea kikosi ambacho kinaingia muda sio mrefu hivi sasa, na hili ni vibe la wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo wanaisubiria timu yao kwa bashasha na nderemo. Na hao ni washabiki wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamejitokeza hapa bandarini Salama kwa ajili ya kuwapokea timu yao wekundu wa Msimbazi Simba. Na hapa niko na Kinyago ambake kajitokeza. Mambo vipi Kinyago?
Shwari kama kawaida.
Kwema?
Sana sana fresh.
Ushindi huu unaashiria nini?
Yaani burudani, yani tuna enjoy sana wana Simba. Wana Simba tuna enjoy sana kama hivi tumekuja kuipokea timu yetu imetoka kuchukua point 3 muhimu kabisa na magoli mawili. Sio jambo dogo kumfunga Azam.
Kwa Simba hii mtapata kisukari msimu huu.
Bila shida hatuwezi kupata kisukari. Yaani huwezi kumuona mtu mwenye kaswende wala kisukari wala magonjwa yoyote. Kila mtu, kila mwana Simba lazima awe na afya yake burudani tele kabisa.
Watu wanasema mwamuzi kawaminya hivi Azam.
Hakuna kitu kama hicho. Wabongo sisi maneno ya watu. Si unajua tena. Unajua watu hawakosagi maneno, hususan wapinzani. Hawakosi maneno. Simba imecheza mpira mzuri bila shida kabisa. Waamuzi wamechezesha vizuri, tunawapongeza waamuzi. Safi kabisa, mechi ya Simba kweli ilikuwa nzuri sana. Kila mtu kafurahi.
Ateba kila mechi ana score.
Na atafunga sana. Na atafunga sana. Watu waandishi wa habari, wachambuzi wetu wengi sana wana changamoto. Watu walitoa hela pale kwa wachambuzi kwamba jamani, mchezaji anayekuja wa Simba yoyote yule, hakikisheni mnamkata makali juu kwa juu, mnamwekea vikwazo. Wakaja kwa Ateba wakasema alikotoka na goli moja. Haya, mtu mwenye goli moja msimu mzima huyu kweli anaweza kaa na goli moja msimu mzima? Unavyoona Ateba anaondoka na kijiji kama vile watu watano jana kawagaragaza na akafunga goli. Kuna goli la offside pale, hatari sana. Yaani watu acha watateseka sana msimu huu.
Enjoy.
Nakwambiaje, tuna enjoy hapo, hatujajipata bado. Bado tunajitafuta, bado tunajitafuta. Tunasemaje? Kila game sisi kwetu kama finali. Kila game lazima tuchukue point 3 na tunajitafuta. Tutamgaragaza mtu sana safari hii.
Okay.
Tumejiandaa vizuri na Simba.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Naam. Huyo ni Kinyago ambaye alikuwa anasherehesha, anasema msimu huu atamgaragaza mtu vibaya sana hapa. Ni washabiki wa wekundu Msimbazi Simba ambao wamejitokeza kwa asilimia kubwa hapa Zanzibar kwenye mchezo wao dhidi ya Azam na kupata ushindi wa bao 2-0 mchezo wa NBC. Benchi la ufundi kwa ujumla na kikosi kimetua hapa majira haya ya mchana kwenye bandari Salama Dar es Salaam. Awesu Awesu huyo wakiwasili hapa mara baada ya kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Azam, mchezo ambao uliopigwa kule tarehe 26 kwenye visiwa vya Marasha Karafuu Zanzibar. Kocha Fadlu kapu la magoli liko pale, management nzima, staff kwa ujumla wote wako hapa wamewasili hawa. Semaji Ahmed Ali naye akiwasili hapa pia vile vile Kibdi Dennis Prosper huyo, Chamalon naye huyo wakiwasili hapa. Unamwona Kapombe yule naye akiwa amewasili salama salimini bila mashaka yoyote ile, bila mashaka yoyote kikosi kimewasili salama salimini hapa bandari ya Dar es Salaam wakitoka Zanzibar kwenye mchezo wao dhidi ya NBC. Huyo Shabalala Zimbwe Junior huyo, Kamara Pinpin huyo akiwasili hapa. Wamewasili Zanzibar salama salimini hapa. Kikosi kwa ujumla chote kimewasili hapa salama salimini kwenye.
69 Media exclusive update.